Karibu. Tunaanza taarifa zetu kutoka maeneo ya Nyanza kule ambako tume ya maadili na kupambana na ufisadi imeanzisha uchunguzi kuhusu madai ya hongo, matumizi mabaya ya afisi na uajiri usiofuata utaratibu wa maafisa wa bodi ya utumishi wa umma katika kaunti ya Siaya kufuatia ripoti za kuajiriwa bila kibali kwa zaidi ya wafanyikazi 500 wa afya. Kwa mujibu wa taarifa za awali, waajiriwa watarajiwa walitoa rushwa ya kati ya shilingi 300,000 hadi 350,000 ili kuthibitishiwa uajiri kupitia barua rasmi za ajira. Kutokana na hayo, zaidi ya wafanyikazi 500 wa afya walipeana ama walipewa barua za kuteuliwa, hii ikiwa ni zaidi ya idadi ambayo imeidhinishwa. Akizungumza mjini Kisumu, meneja wa tume ya EACC ukanda wa Nyanza alisema tume hiyo itazuru kaunti ya Siaya siku ya Alhamisi baadaye wiki hii na kufanya uchunguzi wa kina na kutoa pendekezo, akiongezea kwamba watakaopatikana na hatia watakabiliwa na mkono wa sheria.
As a commission, we have moved in to investigate that scandal. In fact, we had attempted to do so before, but there was no cooperation from these affected Kenyans. So what we want to urge them is that to cooperate with the commission so that we nail the perpetrators of this painful, heartbreaking crime. You have been told that the county government had not requested for those employees to the number of what is being said, the 500. But some daring Kenyans attempted to sneak in, those employees who have not been regularly recruited. The commission will take appropriate action. Those ones who engineered this scam will be sanctioned. And we hope in the end, the amount of pain that they have caused to our brothers, our sisters, they will face commensurate consequences.